Hivi hizi story you and Tunda ni za ukweli au
Stori za mimi na Tunda?
kwamba mna date?
Yeah, ni kweli.
Sio kwamba umemlipa.
No, sijamlipa.
Sasa Tunda ana wachumba wangapi? Kuna yule mwingine anaimba gospel kwa Marekani, Peter nani anaitwa Lubango.
Yule sasa amna bwana. Mbona mimi sijazipata hizo story?
Mwenyewe aliwasiliana na mimi, kamuuliza vipi kweli, akasema kweli wana date. And now pao nikakuona Ndaro, akasema mdogo wangu usiniangushe. Usiniangushe, mtoto tunaye na tunatamba naye.
Yeah, kabisa. Kuhusu huyo mtu kwa kweli mimi sina taarifa na sijui chochote. Mimi nakumbuka hatua ya mwisho tu nipo naye mimi.
Basi ndio maana watu wanahisi labda umemlipa ili hiyo iende iende. Sasa pia yule naye, it was there.
Hapana. Hapana, mimi sijamlipa chochote yule mwanamke.
Mimi nataka tuongee mimi na wewe. Simba tunaenda twende.
Ah, Simba washanichukua. Rasta sizipo.
Tajiri kasaini hajasaini, wakala wako nipo hapa, wakala wako nipo.
Ah, mapema. Mapema sana. Kwa hiyo msimu ujao tu mjiandae kisaikolojia, nitakichafua pale Simba. Ya, sababu pale kigezo kikubwa alikuwa anahitaji tu rasta. Nikafika pale akaona rasta akasema huyu anatufaa. Nikasaini, sasa hivi nishaanza mazoezi, baki tu vipimo vya afya. Yeah.
Kwa hiyo utacheza timu moja na yule Debora nani aitwa?
Nani Udebola huyu mchezaji mpya wa Simba?
Mpya wa Simba.
Ya, Debola nitacheza naye pale. Yaani Simba walichokiangalia ni kwamba wanafuata nyendo za Yanga alizozifanya msimu uliopita. Wenyewe walikuwa na Lomalisa. Ona kumbe mchongo majina ya kike. Na wenyewe ameshusha Debola. Ya, tutaelewana tu msimu.
Wewe ni shabiki kweli kabisa wa timu gani, Simba au Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga.
Same same.
Ya, mimi shabiki wa Yanga.
Same same, yeah. Lakini with what's really happening, mimi I don't really like to take sides. Kwa sababu mimi ni mtu wa media, sitaki kuwa na upande. Sitaki kuwa biased. Like I just want to stay normal. Alafu mimi unajua nilivyo nishavurua, na enjoy ninavyojisikia mimi.
Na ndio maana ikatumika neno shabiki, sio mpenzi.
Sio mpenzi.
Shabiki, yani shabiki ni unaruhusiwa kuwa na upande. Ndio, yani kwamba ni ushabiki, sio kwamba ndio upenzi wa kitu, no. Ni ushabiki, leo unaweza kawa huku, vikinipanda kichwani naenda huku, kwa hiyo ni ushabiki.
Kesho kule.
Ndio maana yeah.
Ulipo nipo. Who is your favorite football player kwenye Simba ambao ndio watu walisi kweli unaenda kweli kule kwa sababu ya Rasta?
Yaani mtu ambaye namkubali sana Simba. Simba au Yanga?
Simba kwanza alafu tutarudi kwenye Yanga.
Ah, Simba pale ambaye nilikuwa namkubali sasa hivi nafikiri kwa Yanga, kwa Chama. Na mwingine namkubali sana ni Shabalala.
Shabalala. With Simba, yeah, me too. Chama alikuwa namkubali zaidi.
Yeah.
Turudi so far Chama yuko Yanga right now. So let's just talk about Simba and then Yanga, alafu tutaingia kwenye mambo yako ya mahusiano na kazi yako. Kwa hiyo kwa sababu the show is about lifestyle, A to Z tunachanganya vitu. So far Chama is no longer Simba Sports. Yuko Yanga amejoin, tumeona leo ametambulishwa times 2 mara pili leo. Kwa waliobakia sasa hivi hawa wapya, nani ndo unamkubali kubali?
Kwa Simba?
Hawa vijana wa mwaka 2000.
Yaani niondoe kina Shabalala siku ya nani?
Wapya, yani timu mpya tulioitengeneza, yupi ambaye unamkubali?
Hapo kwa kweli siwezi kuwa mnafiki kama nawakubali kwa sababu wote sijajua uwezo wao. Sijajua uwezo wao kivile kwa sababu si, yani najaribu kupitia hata kwenye baadhi ya peji zao, wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Simba ukifuatilia ukiangalia hivi hawaposti video zao za mpira. Unakuta ni mtu ameposti amevaa jinzi, mtu amevaa t-shirt, amevaa vesti, yupo na familia. Yani ni kwamba peji zao hazijakaa kibiashara yao. Kwa hiyo nashindwa kujua nani ambaye yuko vizuri hata kwa kunidanganya hata kwa video za YouTube, unajua vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio maana nashindwa kujua nani ni bora zaidi, nashindwa kuwapangilia kati ya huyu na huyu nani ni mkubali kuliko mwenzake. Ila ni swala la muda tu, maji na mafuta vitatengana muda si mrefu.
Kweli tutaona.
Yeah.
Na upande wa Young Africans?
Yanga nafikiri mimi nawakubali. Kwanza before hata kabla usajili ni vitu kama hivyo. Mtu namkubaliki sana pale. Huwa kuna Chama na Pacome. Ndio watu ambao nawakubali sana. Yaani kiasi kwamba
Taleta timu uwanjani amleti?
hatuji tena. Hawaji tena.
Hawaji tena. Kwani Chama and that guy Pacome.
Yeah, yani mimi bora tufungwe lakini nimeona Chama amecheza, Pacome amecheza. Nani, I mean Azizi amecheza?
Umeridhika. Aziz Ki just heard anakuja na familia yake na ameshanunua nyumba kukaa.
Azizi Ki.
So kulikuwa wana bargain, unajua the new contract, which is normal in business kama umesoma.
Yeah.
Kama unatumia akili ya kusoma, normal in business.
Yeah.
Kama hujatumia akili ya kusoma utabisha, afu watu watakuona mjinga. So tell me kwenye Turudi, okay, kwenye Yanga unasema unamkubali Aziz Ki na Chama right now.
Aziz Ki. Na Pacome.
Pacome umemtoa na Pacome. Kuna yule Job nani? Big Job, eh?
Job si wa Simba huyo?
Yule Job ni wa Simba. Ni wa Simba yule.
Ah, unamsema Dickson Job yule beki?
Eh, yeah.
Yeah.
Umkubali.
Namkubali sana. Yaani umesema nani unamkubali zaidi? Yaani unajua Job unamkubali, sio kina Mwamnyeto, sio kina nani nakubali.
Basi tufanye top 3.
Lakini mbaya, top 3. Nitakutajia nani? Aziz Ki wa kwanza huyo, sawa. Bora ungeniambia top 3 ya nje ya watu wachezaji wa nje, top 3 ya wachezaji wa ndani.
Tunaendelea.
Ah, nakutajia top 3 ya wachezaji wa nje. Pacome, Azizi na naniliu. Nani nilikuwa namkubali sana Lomalisa hivi. Sasa sijui si bado yupo Yanga, sijapata detail kabisa Lomalisa.
Nyamaliza. Okay.
Mutambala. Nani Diala.
Diarra. Okay. Haya, turudi kwenye timu ya Azam sasa tunaingia.
Yeah.
Your top 3. Maana hizo ndo timu sasa hivi zinaongelewa zaidi, ziko tatu probably Simba, Yanga and Azam.
Azam, namkubali sana naniliu Faisal wa kwanza. Mwingine mkubali japo naonaga apewi namba sijui kwa nini. Naniliu, nani Idinado. Mimi namkubali sana.
Okay.
Idinado, afu kuna Sopu.
Sopo. Kwa hiyo that is your top 3.
Yeah.
Twende zetu bara la Ulaya kule. Timu yako ipi pendwa hasa unaipenda?
Manchester United.
Manchester United. Mbona timu zako timu zangu?
Nawashabikia Man U.
Yaani ile huwa garagaza. Na top 3 yako kwenye Man U ni ipi na ipi?
Kwanza naanza na Bruno. Yeah, namkubali Rashford.
Marcus.
Yeah, Marcus Rashford, Bruno na mwingine namkubali nani yule anachezaga pembeni.
Okay.
Amenitoa kidogo jina. Yeah.
Nani?
Nani? Ah. Nani huyu kama mwembamba hivi.
Kama mbamba mbamba unaisha.
Nikimkumbuka hata katikati nitakukumbusha. Yeah.
Kwa ni timu only Manchester kwa nje.
Hiyo si kwa England. Yeah, lakini ukija japo mimi sishabiki sana Spain. Ni base sana kwenye England hivi, ila ikiwa labda ushabiki wangu unakuja labda akicheza Barcelona na Real Madrid hivi. Ndio sometimes utanikuta basi. Yaani sina ushabiki sana huko. Ila mimi kule nashabikia watu labda kama ni Ujerumani tunashabikia mtu, ukija labda Spain nashabikia mtu, sio timu.
Na mimi niko hivyo hivyo. Mimi mwenyewe niko hivyo. Mimi, if you ask me my top 3 kwenye team, let's say Azam, I'll just give you the top 3. Lakini mostly I do a lot of top ones mara nyingi. Na kwangu mi Faisal Salum as usual.
Okay.
He's my number one in Tanzania. Clatous Chota Chama, I admire his work of ethics, wanasema kazi ya miguu yake.
Chama.
I'm not a fan of hizi timu nyingine, it's just mostly ni Yanga, Simba and Azam so far. Na hiyo Azam ni kwa sababu Faisal ameenda kule, nafikiri ndio.